Kwa sasa mambo yako wazi kuhusiana na mchezaji Freddy Kouablan, licha ya kuwa wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajatoa taarifa kwa umma ya kumpa mkono wa kwaheri mchezaji huyo, na hii imekuwa hivyo kunako dirisha hili kubwa la usajili wa wachezaji wengi, majina yao wapo ambao wameachwa na Simba, lakini mkono wa kwaheri haujatoka, kama vile Clatous Chota Chama hakukuwa na thank you kwa Chama baada ya kuachana naye mchezaji huyo, lakini pia taarifa ipo hivyo kutoka kwa Freddy Michael Kouablan Funga Funga alimaarufu. Taarifa yake ndo hivyo, mambo yamekuwa kwa upande wa hivyo. Simba wameweza kumwondoa Freddy Kouablan mara baada ya ujio wa Leonel Ateba kwa sababu ameonekana hatoshi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mabadilishano au biashara imeweza kufanyika kati ya timu zote mbili, timu ya Simba pamoja na USM Alger. Tunafahamu Usma ndio timu ambayo ameweza kutoka Leonel Ateba, lakini pia kwa upande mwingine tunazungumzia kuhusiana na Freddy Michael Kouablan ambaye yeye ametoa mitaa ya Usma. Hivyo kuna biashara imefanyika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na timu ya kutoka Algeria USM Alger. Huko mambo yako hivyo, na afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameshathibitisha hilo, na maswali mengi ya watu walikuwa wanajiuliza ni muda sahihi kwa Simba kuweza kumwacha Freddy Kouablan, ikiwa katika muda mdogo ambaye amekuwepo kunako kikosi cha Simba toka asajiliwe kunako dirisha dogo la usajili, amefunga mabao 7 katika miezi hiyo ambayo alikitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wakaona kulikuwa kuna nafasi ya Kouablan aweze kupewa nafasi zaidi ili aweze kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho. Huenda angefanya zaidi vizuri akiwa katika msimu mzima wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024 2025. Kwa upande wa kocha Fadlu Davids, yeye ameona Freddy Michael atoshi kunako kikosi chake, hivyo aliomba aletewe mshambuliaji mpya, na ndicho kitu ambacho kimefanyika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na yote ni kutokana na nafasi, idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa inayotakiwa kuweza kutoshia, hivyo ilikuwa ni lazima kuna mtu aweze kupisha kunako kikosi, na taarifa ndio hiyo, Freddy Michael Fungafunga ameondoka kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba na kutoa huko Algeria kunako kikosi cha Usma kuendelea ukipiga kunako ligi hiyo. Lakini huku mambo ndo yako hivyo, Leonel Ateba ametoa Simba, bado hatujaona kitu gani atakifanya kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamecheza mechi moja ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na katika mechi hiyo tunafahamu Leonel Ateba hakuhusika, hivyo kila mmoja ana shauku ya kufahamu nini hasa Ateba atakifanya kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Atawapa Simba kile kitu ambacho anakihitaji? Ni swala la kusubiri kuona nini kitatokea. Maoni yako ni muhimu, tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.